Serikali imesitisha kandarasi ya mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya viwanja vya ndege nchini Alex Gitari. Hii ni kufuatia kukatizwa kwa nguvu za umeme kwenye sehemu mbalimbali nchini jana usiku, ambapo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta uliathirika pia, huku wasafiri wakikwama kwa muda wa takriban saa 2. Waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen pia alitangaza kwamba Henry Ogoye atakuwa kaimu mkurugenzi mkuu wa halmashauri hiyo. Hii hapa taarifa kamili.
Baadhi ya maafisa wa ngazi za juu katika halmashauri ya viwanja vya ndege nchini wamesimamishwa kazi kufuatia kukatizwa kwa nguvu za umeme kote nchini jana usiku. Alex Gitari amesimamishwa kazi huku mahala pake pakichukuliwa na Henry Ogoye.
Mutual consent, the contract of Mr. Alex Gitari, who has been the managing director of Kenya Airports Authority, has been terminated. In his place, Mr. Henry Ogoye, currently serving as the head of corporate planning, has been appointed to be the acting managing director of the Kenya Airports Authority.
Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta ni mojawapo wa muundo msingi muhimu ulioathirika vibaya kufuatia tatizo hilo jana usiku.
To issue unreservedly apology to all travelers and airport users who were affected in one way or another by the power disruption at JKIA.
Fred Odawo pia ameondolewa kwenye wadhifa wa meneja mkuu wa miradi na huduma za uhandisi na mahala pake kuchukuliwa na mhandisi Samuel Mochache. Waziri pia alimhamisha meneja wa JKIA Abel Gogo hadi kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mombasa. Mahala pa Gogo pamechukuliwa na meneja wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kisumu Selina Gor, ambaye atasimamia shughuli za kila siku katika uwanja wa JKIA. Peter Wafula aliyekuwa Mombasa amehamishwa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kisumu katika wadhifa huo huo. Murkomen aliyefanya mabadiliko hayo baada ya kuzuru uwanja huo wa ndege leo asubuhi kufuatia kukatizwa kwa nguvu za umeme kote nchini jana usiku. Doreen Arange, Dira ya Magwiji.